Bwana, asante kwa wewe ambao unatazama Gama TV. Time nyingine tena tunakuletea zile ambazo zimekiki kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia kwa leo bwana, let's make a story iwe hivi hapa. Ikiwa kama ni wiki hivi matokeo ya kidato cha nne yakiwa yametangazwa rasmi na kukawa kama kumeingia story fulani fulani, watu wakawa na trend ya achana na yule ambaye amekuwa ni mtu wa kwanza na maisha ya nyumbani kwao yakawa yako kistaili fulani hivi na vile. Lakini pia kwa watu ambao sasa hivi wana trend ni mtoto wa Monalisa na mtoto wa mwanadada Kajala ambaye amezaa na P-Funk Majani, nazungumzia Paula. Kwa upande wa matokeo, mtoto wa Monalisa amekula 1 ya point 10 na mama yake akawa ameshare furaha zake. Interview nyingi pia zikawa zimefanyika kibao. Lakini kwa upande wa mtoto wa Kajala au kwa upande wa Kajala akawa amekula ile kitu ambayo ni V alafu ina kama moja nyuma yake, nazungumzia 4. Kwa wale ambao form 4 walipiga 4 wanaelewa nini maana ya 4, au sio? Lakini pia kwa wale ambao wamepiga 1 ya 2 digit au ya single digit pia wanaelewa ni kitu gani ambacho pia kilikuwa kina happen. Na hao wote wawili ni watoto wa mastaa. Monalisa ni msanii wa filamu long time kitambo. When I speak about filamu wote tunaelewa nini maana ya kitu ambacho kinazungumziwa humu ndani. Lakini pia Kajala Masanja ni moja kati ya mwanadafada ambaye anafanya game ya au tasnia ya filamu Tanzania. Pia tunaelewa ni pia ni ana nafasi gani katika tasnia hii hapa. So all watoto wao wote walikuwa wanasoma shule moja na wote walimaliza kidato kimoja at the same time, na matokeo yametoka kwa pamoja. Huyu kapiga 1, huyu kapiga division 4 na huyu alikuwa anamfundisha mwenzake. What's wrong kwa Paula? By the way, watu wote wakawa wanazungumza juu ya Paula na watu wote wakawa wameweza kuyasema maneno mengi, comment kibao pia zikawa zimetupiwa humo ndani. Lakini Paula alionekana yuko poa kabisa na maisha yake na mzazi wake ambao anazungumzia Kajala. Na kwa upande mwingine pia Monalisa na mwanae pia wakaonekana wako poa. Let's go back the story kwamba kitu gani ambacho kimezungumzwa leo katika pita pita yangu. Nikakutana na page ya Instagram ya mtu mzima Eric Shigongo na akaamua kuyaelezea ambayo yako moyoni mwake kuhusiana na swala la Paula kupata Division 4, na akawa ameposti picha ya Paula na akaandika maneno yafuatayo. Mimi nitakusomea kupitia zinazokiki za Gama TV. Okay, naanza kama hivi. Nimelazimika kama mzazi kuliongelea swala hili. Mashambulizi yanayoelekezwa kwa mtoto wa Kajala Paula sababu tu hakufaulu mtihani wa taifa kidato cha 4 ni ukatili unaoweza kuleta madhara makubwa kisaikolojia kwa mtoto. Napenda tu kuwakumbusha kuwa mwanamuziki Jennifer Hudson mara ya kwanza aliposhiriki mashindano ya African Idol alishindwa na jaji akamwambia safari yako imeishia hapa. Jambo ambalo jaji hakufahamu ni kwamba huyu Jennifer ndiye baadaye kupitia milango mingine alikuja kuwa mwanamuziki maarufu ulimwenguni akishinda tuzo nyingi sana. Mimi ingawa nilikuwa na ndoto ya kuingia chuo kikuu, nilifeli mtihani wa taifa wa darasa la 7. Oh, kumbe sikusoma sekondari. Wenzangu waliendelea, sababu hiyo niliitwa mjinga na hata kutukanwa. Lakini leo hii ni Shigongo mnayemfahamu anasoma chuo kikuu kile kile alichoshindwa kujiunga nacho wakati ule, sababu alionekana mjinga, na zaidi sana amewaajiri waliofaulu mtihani wa darasa la 7 na kwenda sekondari wakimwacha yeye kijijini. That's bana iko hivyo ambavyo Shigongo ameandika. Lakini pia Eric Shigongo anaendelea kuandika pia, anasema ndugu zangu, Mungu yupo na ndiye anayejua hatima za kila mmoja wetu. Si vizuri kumhukumu mtoto huyu sababu eti kafeli. Wangapi tulifeli? Badala ya kumshambulia tumtieni moyo, kwani hakuna aijuae miaka michache ijayo mtoto wa Monalisa anayesifiwa leo anaweza kuwa mfanyakazi wa Paula. Mambo anaweza kaa chibidu chibude hivyo, au sio? Mungu si asmani. Tukaona aibu kwa Paula na mama yake. Nasema sikiliza, achana na maneno ya watu. Kazi yako ni moja tu sasa, kuuthibitishia ulimwengu kuwa wewe si mjinga kama walivyokuchukulia. Jipange upya na uendelee kufukuzia ndoto zako, na Mungu atakuwa na wewe hadi mwisho.
Huh? You see that? Bana, ndo maneno ya mtu mzima Eric Shigongo ambaye ameandika au ameyarot katika page yake ya Instagram juu ya utetezi wa Paula, na wengi wameonekana wakiwa wanamtupia Paula hivi na vile nini design, kama wanamlaumu sana, wewe ulikuwa unapenda sana high heels, wewe ulikuwa unapenda viatu, ulikuwa unapenda mabegi, ulikuwa unapenda fashion na vitu vingine. Lakini kwa upande mwingine, moja kati ya watu ambao wameweza kucomment hapo, namzungumzia Konki Master, akawa amekomenti. Sasa iko hivyo, na akawa amezungumzia mambo mengi. Konki kama ameweka vi-emoji vya kukubali ushauri wa mtu mzima Eric Shigongo. Bwana, kwa story mob zaidi endelea kuwa pamoja nasi Gama TV, lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu unaweza ukafanya hivyo sasa hivi hapa, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata any kind of story ambazo tunazitupia humu ndani. By the way, kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kama Gama TV. Inakuwa inapendeza zaidi ukawa pamoja na sisi. Subscribe tu na kubonyeza alama ya kengele, hilo ndo jambo la msingi. For more story, more information katika ambazo zina kiki zinazo trend kupitia mitandao ya kijamii, endelea kuwa na Gama TV.